Amos Mollel ni kijana maarufu mkoani Arusha kutokana na shughuli zake anazozifanya mara baada ya kujitafuta kwenye shughuli mbalimbali ambazo anazozifanya. Miaka 10 iliyopita, Amos anatueleza kwamba alikuwa akifanya biashara katika duka hili ambalo unaloliona sasa hivi, na alikuwa na mtaji wa shilingi 80,000 ambao alianza nao mara baada ya kumaliza darasa la 7. Amos anasema kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, aliwekeza fedha kidogo kidogo kwa ajili ya kufungua biashara ya ndoto yake ambayo aliitamani kuifanya kwa kipindi cha muda mrefu. Biashara ambayo Amos ameifungua hivi sasa, mtaji wake ni zaidi ya shilingi milioni 70 za Kitanzania, ambapo aliamua kujiwekeza kwenye biashara ya vinywaji ambayo aliifanya pia kwa kipindi cha nyuma wakati akiwa na mtaji mdogo. Hii ni simulizi yake akitueleza jinsi ambavyo alivyoanza kupambana mpaka hatua ambayo aliyofikia na kupelekea vijana wengi kuweza kuiga mfano wa kazi ambayo anaifanya kutokana na upambanaji wake.
Mimi nilianza kwa kipindi hicho, nilianzia hapa. Hili ndio eneo ambalo nilokuwa nafanya biashara kipindi hicho mpaka sasa hivi hapa. Mimi naitwa Amos Gabriel Mollel, ni mkazi wa Arusha na ishi hapa maeneo ya Kilala Makumira. Mimi elimu yangu ni ya darasa la 7 na nilimaliza mwaka 1997 darasa la 7. Kwa hiyo nikajiendeleza na kozi mbalimbali, baadaye ndo nikaamua kujikita kwenye masuala ya kibiashara. Biashara yangu mimi ya mwanzo nilianza na biashara ya kibanda. Nilianza na kibanda kidogo ambacho nilikuwa nauza nyanya, karoti na vitu vidogo vidogo kama hivyo. Baada ya hapo sasa nikaendelea kuulinda ule mtaji wangu, maana mimi nilianza na mtaji wa kama shilingi 80,000. Kwa hiyo nikaendelea na ule mtaji wangu hivyo hivyo, nikawa nakopa nalipa mikopo ile. Kadri siku zinavyoenda zinavyozidi kukua na ule mtaji wangu ukawa unaendelea kukua. Kwa hiyo kile kibanda kiliendelea, baadaye kikaja kikawa duka. Likaja likawa duka kubwa kabisa. Baada ya hapo duka lilivyokuwa kubwa, nikaona eneo nililoko watu wanapenda sana vinywaji. Kwa hiyo ikabidi ile duka nilokuwa nalo kwa wakati ule niuze vitu nilivyokuwa navyo ndani, nianzishe biashara ya kuuza vinywaji. Kwa hiyo nilivyoanza biashara ya vinywaji pale, nikaona watu wana mwitikio katika vinywaji, nikaona watu wananisupport, wananiunga mkono. Kwa hiyo ndo nikaendelea mpaka pale na mpaka kufikia mafanikio haya ya sasa hivi hapa. Eneo nililoanzia biashara lilikuwa ni la kwangu. Biashara ya vinywaji nimeifanya takribani kama miaka 15 hivi. Yeah, kwa sababu mimi biashara nilianza mwaka kati ya 2000 na ilikuwa mwaka 2005 ndo nilianza kibanda mpaka hivi leo. Jengo kulijenga mpaka hapo nafikiri limekosti kama milioni kama 70. Yeah.